Rada yako ni gani?
Nikisimama hapa, kuna wakati wa huzuni, kuna wakati wa furaha, kuna wakati wa kupiga siasa, kuna wakati wa kuangalia mengine. Mi nikisimama hapa niko na huzuni kufatana na huyu mama mwenye tuko naye hapa, ambapo alifiwa na mama yake, ako Mama Lucy. Huyu mama yake amemaliza Mama Lucy mwezi mmoja, na tuko na viongozi ambao wanaweza kutusaidia. Babu Owino ako hapo, Sakaja ako hapa, watu wengi kadhaa wako hapo, Oscar Kasudi wako hapo, Kindiki ako hapo.
Oscar Sudi. Kindiki.
Muko wapi?
Ya kanisa ndio wanajua kutoa.
Na mnataka kura. Gachagua uko wapi wewe? Na mnataka kura. Hii ndio hali ya kutafutia kura. Tunapopata usaidizi wakati wenye tuko na shida, tunajua kiongozi fulani alitusaidia mahali fulani, tunajua jinsi tunakutetea. Na ikiwa tunaweza kuwa na msiba kwa bunge mpaka ule mama anamaliza mwezi mmoja kwa mochari, hakika wanabunge, mi sina furaha. Ukiangalia ule mama, ule msichana mwenye mama yake alikufa, hana amani, hana venye anakula, hata mpaka ametolewa vitu kwa nyumba jana na mama yake ako mochari. Alafu mniambia wakati wa kupiga hapa, wakati wa raha tunashangilia, lakini wakati wa huzuni hatuangalii. Mimi niko na huzuni sana. Naweza
Suluhu.
Passaris.
ambia Mama Kagure, tunakuomba kwa hiari yako mama, kwa imani tu na upendo wako na kazi jinsi unafanya, tunasema ya kwamba tenda mema, enda zako, wacha Mungu akubariki.
Kagure saidia.
Juu tumejaribu, tumengoja ili tuone kiongozi yoyote mwenye atatusaidia, hatuoni. Lakini Mama Kagure, tunakuomba tafadhali, penye uko angalia vizuri sana huyu mama tuweze kumpeleka nyumbani. Ni huzuni hakika, ule msichana hakuli. Kwa hivyo tunasema hivi, Mama Kagure, kama mimi Evelyn venye unanijua na venye huwa napiga kondeni yako, saa hizi ninaongea hapa hivi na huzuni. Mama, penye uko kwa meza, tafakari mara mbili, tuinue. Tukiweza kupeleka huyu mama nyumbani, tutasema ni asante, tutakushukuru. Hatuna mengi, wacha tuachie hapo na Mungu amani aweze kubariki kwa kila jambo.
Haukuongea mambo ya Suluhu.
Kwa ule mama mwenye tunamjua kwa sifa zake,
Bila passport.
Mtaje.
hata miumbile zake venye ameumbwa, tunashangaa kwamba huyu ni binadamu ama ni kitu kingine. Nataka kuambia Wanatanzania, ndio mmeanza safari bado. Sisi tushapigana, ndio maana unaona tumeani freedom tuko nayo hapa Kenya. Huyo mama ameapishwa kwa kambi ya wajeshi, lakini atakuja kutembea hapo kwa nchi ya Tanzania kama mwananchi. Mko na jukumu na mko na mswada na mko na kazi ya kukimbiza huyo mama. Kuapishwa si kitu, lakini kukaa kwa ofisi ndio kitu. Kama Nepal walitoa mwenye alikuwa kwa kiongozi, walitoa kiongozi ambaye alikuwa na amri ya kijeshi. Sasa huyu mama mwenye anakojoa kisquat, huyu mama hawezi kojoa kwa ukuta.
Mtaje.
Samia Suchieta. Amin, amin ngoa.
Amin dada.
Not, amin mama. Watu wa Tanzania msikufe moyo. Vile mlibeba picha ya Raila Amolo Odinga, hiyo spirit iko ndani yenu. Mtapigana na huyu mama hata maliza wiki moja, hata maliza 1 year in that office. Piganeni. It is your time to fight for your freedom. Hatutaki kuongozwa na wamama tena. Na tukirudi hapa Kenya pia, kwanza acha nikimbie katika hii kaunti ya Homa Bay penye kuna Amin mama mwingine hapa.
Wanga. Mtaje.
Saizi tulishaomboleza baba, wewe ndio unaandaa sherehe ya baba katika Homa Bay County. Wakati unaandaa hizo sherehe, wafanyikazi wa kaunti ya Homa Bay Hawajalipwa mshahara. Hospitali ya Rachuonyo level 4 hakuna hata Panadol,
Waligola.
hakuna hata Piriton ya kulala. Alafu wewe tushaomboleza baba kwa amani, tunamwacha aende na amani, unaturudishia hizo machungu. Wanga, you are going home.
Kendo deputy president.
Wanga, unaenda nyumbani, hatutakuchezea hapo nyumbani. Mwenye atachukua Homa Bay ni mtu mwingine, but sio Wanga. Hatutaki uongozi ya wanawake.
Wakiaga.
This woman is so incompetent. Huyu mwanamke hata hiyo ODM anaenda kutolewa. Sisi kama vijana wa ODM tushaamua huyo mama anaenda kukuwa mwanachama ya ODM na si kiongozi wa ODM. Nataka kurudi Kenya penye tunaenda 2027. Mr. William Ruto, we appreciate you because unatuonesha democratic rights.
Wacha.
Wewe pia ukishindwa enda tu nyumbani.
Ashindwe na nani?
Ukishindwa enda tu nyumbani.
Alishashindwa bwana.
Ule wa Uganda ule tunaongoja announcement, tunaenda sherehe lini? Sijui ni sherehe gani, but hiyo sherehe tunakuja. Nikimaliza, nisimalize. Nikimaliza, mimi nataka kuambia vijana wote hapa Embakasi East na hapa Nairobi, sisi Raila alikufa, alituacha mahali, na penye alituacha ni kwa Babu Owino.
Hai.
Sisi Babu ndio tunafuata. Alai na hiyo kichwa yako kubwa, Patel ndio wetu.
Patelo.
Patel ndio wetu. Babu, it is your time. Wewe hautaki, lakini sisi tunakupush. Kama hautafanya venye tunataka Babu, tutakukimbiza. Hautakaa hii Nairobi. Babu, don't buy any fear. Sisi kama mayouths na sisi kama maGen Z na sisi kama Wakenya na watu wa Nairobi, we are very pregnant for you.
Uko na mimba?
We are very pregnant for you.
Mimba ya babu.
Mimi niko na mimba ya babu.
Yero umeenda shule?
Bana, hii bag imebeba degree.
Wacha.
So nikiongea, I'm talking to my fellow comrade.
Kuna
Babu is the leader who we are going to follow going forward. Na kama utapinga Babu, just prepare yourself. Hama Kenya ama hama Nairobi. Wale wenye wanatuambia sijui Gakuya, sijui Gachietha, sijui Kiang'oka, we don't want to see you in Nairobi. Na Ruto tunakupatia last warning nikimalizia kidogo tu baba, kidogo tu, kidogo tu. Ruto tunakumalizia. Learn from where Tanzanians wamefika. Sisi hiyo penye tushafika, tulishacheza quarter final, tukacheza semi final. Sasa final in 2027.
State House.
It's either you change your perception about how you are seeing us or you withdraw that congratulation yenye ulitumia ule mama. We as Kenyans never told you. Sisi kama Wakenya hatukukuambia. Hatukukuambia utume congratulation ya ufala. Kenya is a democratic country. Na penye Raila alituacha, alituacha in a very democratic state. We can't allow impunity. Huwezi kutuchezea ati unatuma congratulation message kwa mtu ambaye ni dictator. Na ni dictator mama on our behalf. In the next 100 years, Kenya haitaongozwa na mwanamke. Ukuwe governor, ukuwe MCA, hatutaongozwa. Nikimalizia nasema shukrani.
Wewe. Ongea. Ongea. Ongea.